Hii ni simulizi ya Salome katika sehemu ya tatu. Kama tulivyokuwa tumeona katika sehemu ambayo iliyokuwa imepita, ni pale binti Salome alikuwa amekwenda kwa yule padri kwa ajili ya kuweza kwenda kumwomba msamaha kutokana na kile kitendo ambacho alichokuwa amekifanya. Na kama kawaida yake Salome alilokuwa analifanya kwa padri yule, alimpelekea zawadi, na padri yule alijua kabisa kwamba ule ni mchezo wa Salome ili aweze kukubaliwa msamaha wake. Akujua kama Salome hata ile zawadi ambayo aliyokuwa amempelekea pale ilikuwa ni zawadi ya wizi. Sasa baada ya kuweza kupata maombezi pale, Salome anafunga safari kwa ajili ya kuelekea nyumbani kwao, ila alipitia pale ambapo alipokuwa amechukua ile zawadi ambayo aliyokuwa amempelekea paroko yule kwa njia ya wizi. Salome analipa hela, ila atazungumza vipi ili ajulikane kwamba amelipa hela, lakini alikuwa amechukua kitu hicho kwa njia ya wizi. Kwa upande wa Rafaeli ambaye ni shemeji yake na Sheila, naye tumemuona kabisa kwamba tayari amejikuta ameanza kumpenda binti Salome. Sasa nini ambacho kitaendelea katika simulizi hii ya Salome? Basi ungana nami katika kipande hiki cha tatu. Mimi msimuliaji wako Victor Dismas Manda, ambaye inapatikana kwa nambari 0716 61 62 79. Na usisahau mwandishi wa simulizi hii anaitwa Elias Mzuanda, nambari yake ya simu ni 0654 73 17 42. Usisahau pia kusubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena. Ingia YouTube kisha andika Simulizi Arena, alafu bonyeza neno subscribe kwa ajili ya kuweza kupata simulizi zetu nyingi ambazo zinakuja katika channel yetu. Karibu sana mwanafamilia wa Simulizi Arena. Hii ni simulizi ya Salome katika sehemu ya tatu. Karibu sana. Sheila aligoma kabisa kupokea ile simu kutokea kwa shemeji yake ambaye ni Rafaeli. Basi Rafaeli baada ya kuona kwamba Sheila apokee simu yake, aliamua kuinuka kwa lengo la kupitia nyumbani kwa bosi wake mmoja hivi ambaye vile vile alikuwa amewahi kumsaidia kumsomesha. Bosi wake huyo alikuwa ni afisa mkubwa sana nchini na alikuwa kwenye kitengo cha polisi, lakini yeye aliamua kumuita Rafaeli akiwa anahitaji kumpatia jukumu la kuweza kumsaidia kupata mtoto, yani kutafuta mtoto ambaye wangeweza kumlea, kwa sababu yeye afisa David alikuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu baada ya kuishi yeye na mke wake kwa muda wa miaka 25 walikuwa hawajabahatika kupata mtoto. Kwa hiyo afisa David alikuwa amemuita pale kijana Rafaeli ili aweze kwenda kumsaidia kupata mtoto, yani kutafuta mtoto ambaye wangemlea na ikiwezekana aje kurithi zile mali zao, kwa sababu hawakuwa na mtu ambaye wangeweza kumpatia mali zile. Sasa David anajipanga kwa ajili ya kuweza kuelekea nyumbani kwa afisa David. Alikuwa anakwenda kwa ajili ya kuweza kumsaidia kufanya hivyo ambavyo alivyokuwa amemwambia. Sasa Rafaeli alikuwa anaelekea huko nyumbani kwa afisa David, na yeye alikuwa ajui ni kitu gani ambacho alichokuwa anakwenda kuambiwa na afisa huyo. Sasa wakati yeye Rafaeli akiwa hajatambua ni kitu gani ambacho alichokuwa anakwenda kuambiwa huko na afisa David, Salome na yeye wakati huo baada ya kupewa chenchi yake aliamua kukimbia bila kuchukua embe lile ambalo alilokuwa amepatiwa na mtu yule. Kiasi kwamba hata yule muuzaji alimshangaa sana Salome alivyokuwa akikimbia na asitambue kwamba Salome alikuwa amekuja pale kwa ajili ya kuweza kulipa lile embe ambalo alilokuwa amelichukua kwa njia ya wizi. Sasa baada ya Salome kukimbia kwa muda mrefu sana, hatimaye alianza kutembea sasa kurudi nyumbani kwao. Lakini Salome kabla hajafika nyumbani kwao alikuwa anapenda sana kupiga picha binti Salome. Yani maishani mwake yeye alikuwa anapenda sana kupiga picha, na sasa kwa sababu alikuwa na pesa ya kutosha ambayo aliyokuwa amepatiwa na fadha yule kanisani, aliona ni vyema aweze kupitia sehemu ili aweze kupiga picha. Ngoja leo nikapiga picha angalau hata moja tu, maana nimemiss kweli picha, lakini sintachelewa nyumbani mimi. Sasa hivi tu fadha ametoka kunisisitiza kwamba nisichelewe nyumbani, ila acha niende, nitawahi tu nyumbani, nitawahi, alizungumza binti Salome. Hatimaye Salome akawa ameingia katika eneo maalum kwa ajili ya kuweza kupiga picha. Eneo hilo aliyekuwa anapiga picha ni kijana Makrian, rafiki yake na Michael ambaye Salome alitokea kumfanyia unyama siku chache ambazo zilizokuwa zimepita. Salome huyo katika ubora wake, alizungumza Makrian baada ya kuweza kumwona Salome akiingia pale ofisini kwake. Basi na yeye Salome akaanza kumjibu kijana Makrian. Ndiye mwenyewe huyo bingwa wa kuwanyoosha tabia wale wote waliopinda kama rafiki yako Michael. Kwanza Michael anaendeleaje? Alizungumza binti Salome. Yaani wewe siku zile umemwaibisha sana rafiki yangu. Anaendelea vizuri lakini bado yupo hospitali, hajaruhusiwa kutoka, alizungumza kijana Makrian. Akome kuvamia wadada ambao hawafahamu. Mimi sipendi mazoea kabisa na wanaume, maana wanaume sio watu wazuri, lakini yeye haelewi. Sijui kwa nini anataka kunilazimisha, Analazimisha yeye kama nani kufanya kitu ambacho sikitaki. Kwanza nachelewa nyumbani, hebu nipige picha na leo hela ninayo, Sikopi kama siku nyingine, alizungumza binti Salome. Na Makrian alijikuta tu akitabasamu kwa sababu Salome alitokea sana kumvutia na yeye alikuwa akimpenda sana Salome, japokuwa hakuwahi kumwambia kwamba anampenda. Salome alikuwa anaongea kwa zile sauti za Kiswahili, yani sauti za wadada wale wa Kiswahili, lakini Makrian alionekana sana kuvutiwa na binti Salome. Yani Salome alivyokuwa akizungumza vile, Makrian alikuwa akitabasamu tu. Na kweli Salome alikuwa akiwachanganya sana wanaume pindi alipokuwa akizungumza, huku akirembua macho yake na kubetua midomo yake. Hakika alikuwa anavutia sana binti Salome. Sasa binti Salome Ilibidi sasa aweze kupiga pozi kwa ajili ya kuweza kupata picha murwa kutokea kwa kijana Makleani. Sasa hizo pozi za binti Salome zilikuwa ni pozi za hatari kiasi kwamba Makleani uvumilivu ulikuwa ukimshinda. Alikuwa akimpenda Salome na hakuweza kumwambia chochote mpaka Salome alipomaliza kupiga picha zile, na moja kwa moja akaanza safari kwa ajili ya kuweza kuelekea nyumbani kwao. Salome alikuwa akielekea nyumbani kwao huku akikimbia kwa sababu alikuwa amechelewa sana. Sasa Salome katika hali ya kushangaza, wakati alipokuwa akikimbia, ghafla binivu gari linakuja kumgonga binti Salome. Aise, Salome anaanguka chini, picha yake inapeperuka huku damu zikimwagika. Yani ilikuwa ni balaa sana. Salome anapoteza fahamu. Rafaeli anashuka ndani ya gari, anamwangalia mtu ambaye aliyekuwa amemgonga. Ni yule yule binti Salome ambaye alikutana naye mara ya kwanza kisha kumsaidia kumtoa pale kituoni. Lakini vile vile ni rafiki wa shemeji yake ambaye anajulikana kwa jina la Sheila. Sasa haraka sana kijana Rafaeli anamchukua binti Salome kisha anamwingiza ndani ya gari kwa ajili ya kuweza kumpeleka hospitali. Safari ya kuelekea kwa afisa David ikawa imeishia hapo kwa siku hiyo. E Mungu, saidia asipoteze maisha huyu. Mungu nisaidie maisha ya huyu binti yasiweze kupotea. Oh, masikini binti wa watu. Yalikuwa ni maombi ya kijana Rafaeli, huku akiendelea kumuomba Mungu wake ili Salome asiweze kupata madhara yoyote yale. Sasa wakati huo nyumbani kwa mke wa Rafaeli bado alikuwa anazungumza, yani kama kawaida yake. Mwanamke alikuwa na gubu huyo, mwanamke akuwa na simile, yani yeye muda wote alikuwa akizungumza. Oh, huyu mwanaume malaya sana. Tizama sasa, hadi muda huu hajarudi nyumbani wala hajatoa taarifa yoyote ile. Kila siku anakwenda sijui kwa mama huyu, sijui mwanamke gani huyu, mwanaume malaya sana huyu. Sijui nitafanyaje mimi. Yalikuwa ni malalamiko kutokea kwa mke wa Rafaeli ambaye hatambui kama mwenzake alikuwa amepatwa na matatizo njiani. Basi hapo hapo baada ya kuweza kuolewa na Rafaeli, Rafaeli aliamua kumchukua mama yake mdogo ambaye vile vile wakawa wanaishi nyumbani kwake, lakini bado gubu la mke wake lilikuwa ni balaa tupu, yani hata hakuwa na shukrani. Ndiyo hivyo tena, mwanamke huyo alikuwa ni, sijui nisemeje mpenzi msikilizaji, yani ni binti ambaye hata wewe ukiishi naye lazima utamchoka, kama Sheila mwenyewe tu alikuwa anamjua dada yake. Je, mtu wa mbali itakuwaje? Kiasi kwamba Rafaeli yeye mwenyewe ndoa yake alikuwa anaiona chungu, yani maisha ya Rafaeli aliyokuwa anakutana nayo ndani ya ndoa yake hakika ilikuwa ni maisha magumu sana, yani maisha ambayo hata wewe mpenzi msikilizaji sidhani kama ungeweza kuishi maisha hayo. Basi tuendelee na simulizi yetu. Rafaeli hatimaye alifika pale hospitalini, akashuka sasa kutoka ndani ya gari kwa lengo la kuweza kumshughulikia binti Salome asiweze kupoteza maisha na aweze kupewa huduma za haraka zaidi. Maana wakati huo Salome yeye alikuwa amezimia kabisa, alikuwa ajitambui wapi yupo, yupo duniani ama yupo aela. Aise, Rafaeli kwa bahati mbaya alikuwa ameacha simu yake ndani ya gari, na baada ya kuingia hospitalini pale akawa amekaa kwenye benchi huku Salome akiwa anapatiwa huduma na madaktari kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha yake. Sasa mke wa Rafaeli akawa anapiga simu ya Rafaeli, lakini simu ile ilikuwa haipokelewi. Hakika mwanamke huyo alikuwa akizungumza kwa hasira sana, na yeye alikuwa akiamini kwamba Rafaeli yupo na mwanamke mwingine, ndio maana alikuwa hataki kabisa kupokea simu yake. Laiti angekuwa anajua kwamba mume wake alikuwa kwenye matatizo mazito sana, asingekuwa anawaza hayo. Sasa baada ya kuona simu yake haipokelewi, aliendelea kupiga huku akituma meseji za matusi mengi. Alikuwa anamtukana kweli kweli kijana Rafaeli. Wewe pokea simu, mwanaume malaya wewe. Huyo malaya wako una mthamini sana, eh? Unamthamini kiasi gani hadi anakuzuia kupokea simu yangu? Zilikuwa ni meseji ambazo alizokuwa akizituma mama huyo, yani mke wa Rafaeli. Hatimaye simu ikawa imezima chaji baada ya kuita kwa muda mrefu sana. Sasa ikawa haipatikani. Hapo ilikuwa ni kasheshe. Ndipo alipokuwa anaamini kabisa kwamba Rafaeli alikuwa na mwanamke mwingine akiwa na msaliti, ndio maana alikuwa hataki kupokea simu ile, na muda huo simu ilikuwa imezima. Wewe subiri uone hiki ambacho umekifanya leo, nitahakikisha kwamba nakukomesha na hautokuja kunisahau katika maisha yako yote. Alizungumza hivyo, kisha na yeye akazima simu yake kwa hasira sana, akapanda kitandani kwa ajili ya kuweza kulala. Kijana Rafaeli akiwa hospitalini aliendelea kumuomba Mungu wake aweze kumsaidia Salome aweze kupona. Huko bibi yake Salome na yeye baada ya kuona Salome hajafika pale nyumbani na muda ulikuwa umekwenda sana, maana tayari ulikuwa ni usiku mkubwa sana. Masikini bibi huyo hakuwa na simu, hivyo aliamua kutoka usiku huo na kuanza safari ya kuelekea kanisani ambapo Salome alikuwa amemuaga kwamba anakwenda kumuomba msamaha padri wa pale kanisani. Lengo la bibi huyo lilikuwa ni kwenda kuangalia kama Salome bado yupo pale kanisani. Yani bibi huyo kwa jinsi alivyokuwa anampenda Salome, alikuwa anamuona kama Salome ni mjukuu wake kabisa. Alijikuta akitembea usiku huo bila uoga wowote ule, lakini ghafla anakutana na vijana ambao walikuwa ni wauni, bila kujali kwamba yule alikuwa ni mzee. Aisee, walimkaba bila kujali chochote na kisha wakamtaka awapatie fedha. Jamani, mbona mimi sina kitu chochote hapa nilipo, sina chochote, naenda tu kumwona mjukuu wangu, naomba mniache nipite wajukuu zangu, alizungumza bibi huyo, na alikuwa akiomba hivyo, lakini hao vijana hawakuwa na huruma kabisa, wala hawakuwa na heshima. Walimshika bibi huyo kisha kumwingilia kinguvu bila huruma kwamba Bibi yule alikuwa ni mzee. Bibi wa watu alijikuta anatumika na vijana wenye nguvu zaidi ya watano, kiasi kwamba anajikuta anazimika pale pale. Vijana hao baada ya kumuona bibi huyo akiwa amezimika kabisa, basi walikimbia pale na kumuacha bibi huyo akiwa na nguo ambazo zimechanwa vibaya sana, yani kiasi kwamba kila sehemu ya mwili wake ilikuwa ikionekana. Lakini upande wa afisa David, baada ya kusubiria sana bila kumuona Rafaeli, akawa ameamua kumtafuta Rafaeli kwa njia ya simu kwa lengo la kufahamu ni wapi alipokuwa anakwama. Sasa baada ya kuona simu ya Rafaeli ilikuwa haipatikani, afisa David aliamua kumchukua mke wake ili kusudi waweze kwenda kulala. Lakini kwa siku hiyo mke wake alikuwa analia sana, ikafikia hatua hadi alikuwa akilia hadi akisema, tumbo langu linauma sana, kila ninapokumbuka naumia sana, naumia sana mimi, hata sijui nifanyeje. Mungu wangu, naumia sana, alizungumza mama huyo huku akiwa analia sana na alikuwa ameshikilia tumbo lake. Sasa afisa David alikuwa akimbembeleza mke wake huku akimwambia, kwani kuna tatizo gani mke wangu? Maana mara nyingi huwa unalia na kusema maneno hayo. Nini ambacho unanificha mke wangu? Ili hali tupo kwenye ndoa kwa miaka yote hii. Niweke wazi, nitambue kinachokusumbua ili kusudi ikiwezekana nitatue tatizo lako, uwe na amani. Yalikuwa ni maneno ya afisa David akimwelezea mke wake ambaye mara nyingi sana alikuwa anaongea maneno hayo huku akiwa analia na kushikilia tumbo lake la uzazi. Kwa nini nafanya hivyo? Je, ni kitu gani ambacho kipo katika tumbo lake la uzazi? Je, kuna siri gani hiyo? Nini hatima ya Salome na Rafaeli? Akirudi nyumbani kwake itakuwaje? Lakini kubwa kuliko, vipi kuhusu bibi yake na Salome ambaye alikuwa amevamiwa na vijana wauni? Nini ambacho kitaendelea katika simulizi yetu hii ya Salome? Basi usiache kuungana nami katika sehemu ya 4 ya simulizi hii tam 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 na ya kusisimua. Ulikuwa nami muda wote, msimuliaji wako Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79 na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Elias Mzuanda. Nambari yake ya simu ni 0654 73 17 42. Usiache kusubscribe channel yetu ya Simulizi Arena kama wewe haujasubscribe, na ukifanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kabisa kupata simulizi zetu ambazo zinakuja hapa katika chaneli yetu. Basi niseme bye bye na shukrani sana kwa kuwa nami katika kipande hiki cha tatu cha simulizi hii. Tukutane tena katika kipande cha 4. Bye bye na siku njema.